Onyesho la tatu la tamthilia ya Kigogo na Pauline Kea. Katika tendo la kwanza linatendeka ofisini mwa Mzee Majoka. Kenga, mshauri wa Mzee Majoka, wanazungumza faraghani. Njama yao ya kumtia Ashua ndani inatimia, kisha wanamtarajia Sudi. Sudi achonge kinyago cha shujaa ndiposa Ashua aachiliwe. Kenga anamwonyesha Majoka picha za waandamanaji gazetini. Kuna habari kuwa Tunu aliongoza maandamano kisha kuwahutubia wanahabari kuwa pesa za kusafisha soko zimefujwa, soko lilifungwa badala ya kusafishwa, haki za wauzaji zimekiukwa, hawatalegeza msimamo wao hadi soko lifunguliwe. Majoka anapanga kumwadhibu Tunu. Maoni ya wengi gazetini ni kuwa Tunu apigiwe kura za kuongoza Sagamoyo. Kenga anamshauri Majoka kutangaza kuwa maandamano hayo ni haramu, kisha polisi watumie nguvu. Majoka anapinga wazo hilo kwa kuwa anaona kuwa maandamano yatatia doa sherehe za uhuru. Tunu atazidi kupata maarufu. Tunu ana mpango wa kuleta wachunguzi kutoka nje kuangalia ajali ya Jabali. Majoka anasema wazuie uchunguzi huo, naye Kenga anakiri kuwa itawagharimu kwa kuwa watatumia mbinu tofauti. Majoka anaamua kuwashughulikia Tunu na Sudi. Kuhusu mishahara ya wauguzi na walimu, wanaafikiana waongezwe kwa asilimia kidogo, kisha kodi ipandishwe. Katika tendo hili, wazo kuu ni viongozi wanatumia mbinu tofauti kutawala. Mfano, mbinu ya kupanga njama, mbinu ya kuadhibu waandamanaji na mbinu ya kutojali maslahi ya wanyonge. Hata hivyo, wananchi wanazinduka na nia yao ni kubadili uongozi usiofaa. Tukiendelea mbele katika tendo la pili, Majoka anaendelea kusoma gazeti. Na huku akiendelea kusoma gazeti, Kenga anarejea kwa vishindo kuwa kuna habari zinazoenea katika mitandao ya kijamii na kupeperushwa katika runinga ya Mzalendo. Kenga anashauri kuwa runinga ya Mzalendo ichukuliwe hatua. Maandamano yanaonekana kuharibu sherehe za uhuru. Majoka anamlaumu Chopi kwa polisi kwa kutotawanya waandamanaji, huenda Chopi ndiye mkubwa wa polisi. Tunu na Sudi wanafika. Wanaagizwa kuingia na Majoka anatoa bastola. Majoka anamwambia Kenga azuiliwe na askari wawili na wataendelea na mazungumzo yao. Wazo kuu katika tendo hili ni habari za maandamano zinazidi kuenea na Majoka ana wasiwasi kutimuliwa mamlakani kwa kuwa Tunu anazidi kupata umaarufu. Pia viongozi hutumia vyombo vya dola visivyo. Mfano, Majoka anapanga vituo vya habari vifungwe na kibakie kituo kimoja tu, Sagamoyo. Tukiendelea mbele, tazama tendo la tatu. Tendo hili la tatu linatendeka ofisini mwa Mzee Majoka. Tunu na Sudi wanaingia. Majoka anataka kusema na kila mmoja tofauti, lakini wanakataa kwa kuwa wanasema wana nia moja. Sudi anaarifiwa kuwa Ashua mkewe yuko ndani kwa kuleta fujo katika ofisi ya serikali. Majoka anamshawishi Tunu kuwa anampangia jambo la kifahari. Jambo hilo ni kumwoza Ngao Junior atakaporejea kutoka ng'ambo. Tunu hakubaliani na kauli hii, anamkabili Majoka na kumwambia ukweli kuwa wao ni wahuni na wauaji. Tunu anatishiwa kutiwa ndani. Tunu naye anafichua ukweli. Anaambia Majoka kuwa watalipia kila tone la damu waliomwaga Sagamoyo. Majoka anaweka bayana kuwa ni yeye aligharamia masomo ya Tunu hadi ng'ambo, lakini Tunu anafikiria kuwa ni haki yake kwa kuwa babake alifia Majoka Company. Wazo kuu katika tendo hili ni kuwa viongozi hushawishi wapinzani kwa ahadi ili wawaunge mkono. Hata hivyo, wanamapinduzi wanashikilia msimamo wao. Tukiendelea mbele, tazama tendo la mwisho, tendo la nne.
Nalo ni katika chumba cha wafungwa. Sudi amefika kumwona Ashua ambaye anadai kuwa ni kosa lake Sudi kutiwa ndani. Ashua anaomba talaka. Ashua hataki tena mapenzi ya kimaskini, amechoka na kuchukua mkondo tofauti. Kwake anahisi kuwa kuna kitu baina ya Tunu na Sudi. Wazo kuu katika tendo hili la nne ni asasi ya ndoa. Asasi ya ndoa inaonekana kuwa na changamoto. Kuna kutoaminiana katika ndoa. Unapomwona Ashua anashuku sana uhusiano baina ya Tunu na Sudi. Ninatumai kuwa mmefuata mtiririko wa maonyesho na mmeelewa mambo yote yanayotendeka katika onyesho hili la tatu. Mwendelee kusubiria onyesho la nne ambalo litakuja katika kipindi kijacho.